Mawili, ingawaje ni mwendelezo wa tukio hilo moja ambalo lilitokea tarehe 17 likaendelea mpaka tarehe 18. Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 5 usiku, kulikuwa na tukio la mtu mmoja ajulikanaye kama Jackson Joseph, miaka 55. Yeye kazi yake ni mchimbaji. Alikuwa na ugomvi na mke wake. Wakiwa kwenye huo ugomvi, mke wake akapata upenyo wa kukimbilia nyumba ya jirani. Akiwa kule kwa jirani, simu ikapigwa kwa kamanda wa sungusungu wa eneo hilo aitwaye Buyanga Kazimoto ili kutoa msaada. Huyu kamanda wa sungusungu akaenda na walinzi wanne wa kampuni binafsi inaitwa Right Ndovu Security. Kati hao walinzi watatu walikuwa na silaha na mlinzi mmoja alikuwa na kirungu. Walipofika nyumbani kwa huyu Jackson, alivyoona huyu Jackson akakimbia akakurupuka. Mlinzi mmoja aitwaye Abdul Chacha akafanikiwa kimbia naye na bahati nzuri akamkamata. Alipomkamata huyu Jackson akadaka bunduki ya yule mlinzi, akataka kunyang'anya ile bunduki. Wakiwa katika kunyang'anyana ile bunduki, bahati mbaya ile bunduki ikafyatuka, risasi ikampiga huyu Jackson tumboni na kufariki hapo hapo. Kwa hiyo ikawa tukio la kwanza la mauaji, na hiyo ilikuwa tarehe 17 majira ya saa 5. Kulipokucha asubuhi yake, wananchi wenye hasira kali wakajiunga pamoja na kutaka kufuatilia swala hili. Kwa kuwa katika kijiji hicho cha katika kitongoji hicho cha namba 2, kijiji cha Nyaligongo, kata ya Mwakitolyo, wilaya ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga, kuna ofisi ya kitongoji pale ambayo imejengwa na yuko mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Shabani Hamisi Zolo, anatumia hawa sungusungu katika shughuli zake, na kwa madai yaliyopo ni kwamba hawa sungusungu wamekuwa wakikandamiza watu sana kwa marushwa makubwa na mafaini makubwa, na inasemekana kama mtu hana hela, wengine wamewahi kuvunjwa hata mnapigwa mpaka miguu inavunjika. Kwa wananchi walikuwa wana hasira dhidi ya kitendo hiki. Kwa kitendo cha kuchukua walinzi wenye silaha kwenda kufuatilia ugomvi wa mke na mume, kilionekana kwamba haya ni matumizi mabaya ya uongozi na matumizi ya nguvu ambazo hazitakiwi. Ugomvi wa mke na mume unaendaje kusuluhisha na masilaha namna hiyo? Wananchi wenye hasira kali wakajiunga, wakaenda kwenye ofisi ya kitongoji wakaivunja vunja, na pale nje kulikuwa na pikipiki ya mwenyekiti, ya kamanda wa sungusungu. Hii pikipiki ni namba MC 175 BRH aina ya Sunray juu, wakaichoma moto. Pia wakaenda nyumbani kwa huyu mwenyekiti wa kitongoji wakavunja nyumba yake na pia wakavunja na duka lake. Hakutosha, wakaenda mpaka nyumbani kwa huyu mwenyekiti wa sungusungu naye wakavunja nyumba yake. Kwa hiyo kukawa na matukio sasa mawili hayo. Tukio la kwanza ni la mauaji na tukio la pili kuharibu mali. Napenda kutoa wito kwa viongozi mbalimbali wa wananchi huko vijijini, waache kukandamiza wananchi, waache kunyanyasa wananchi. Na wananchi hao wamefanya tukio hili la kuharibu mali hizi mpaka zingine za serikali, hasa ofisi ya kitongoji, kwa sababu ya hasira kali waliokuwa nayo dhidi ya ukandamizaji unaofanywa na hawa viongozi. Tutatoa mafunzo kwa makampuni haya ili wawe na matumizi sahihi ya silaha, na pia tutafanya ukaguzi kwenye makampuni tuone hawa walinzi kama wamepitia mafunzo ya kijeshi. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya makampuni kuajiri watu ambao hata hawajapitia mafunzo yote ya kijeshi, mgambo au na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tutafanya ukaguzi makampuni haya ili tuone, manake matumizi ya silaha inawezekana hao watu wao hawajui namna ya kutumia hii silaha. Kwa hiyo tukio hili linaendelea kuchunguzwa. Huyu aliyefanya mauaji tumeshamkamata na taratibu zikamilika za kisheria atafikishwa mahakamani. Na hao waliofanya uharibifu nao tunaendelea kuwatafuta, na tukiwapata na wao sheria itachukua mkondo wake. Asanteni sana.